Waziri wa Kilimo na Bodi ya Sukari wameshindwa kusimamia kikamilifu ubora wa sukari inayoingizwa kutoka nje ya nchi. Changamoto ya usimamizi wa ubora wa sukari inayoingizwa kutoka nje ya nchi ni kama ifuatavyo. Sukari inaagizwa kutoka nchi tofauti tofauti na baadhi ya nyaraka zinaonyesha kuwa sukari inanunuliwa kutoka Dubai, inapakiliwa Maputo Msumbiji, sukari nyingine imenunuliwa Thailand, Brazil na maeneo mengine na kushushwa bandari ya Dar es Salaam. Hivyo kwa sababu ya kuagiza maeneo tofauti tofauti, usimamizi wa ubora utakuwa na changamoto kubwa.
Unapoagiza chakula chochote kutoka nje ya nchi ikiwemo sukari, kuna makampuni ambayo yako kule, maagent tuseme wa TBS, ambao wanakagua ile sukari kabla haijatoka kule. Wanaipa kitu kinaitwa COC, Certificate of Conformity, kwamba hii sukari ina ubora unaostahili kutumika kwa binadamu. Ni hii hapa. Sukari inapofika kabla haijatolewa kwenda kwa binadamu, yani kusambazwa kwenda kwa walaji, TBS lazima wachukue sample, watatoa ripoti kama hii. Sukari yote iliyoingia ina ripoti ya TBS na ina COC. Wakiona inafaa kwa matumizi ya binadamu, ndio wanaiachia kwenda inakusambazwa. Ina maana ukitilia shaka ubora uliokuwa certified na TBS kwa sababu tu sukari imetoka nje ya nchi, ina maana unatilia shaka hata sukari yako unaozalisha ndani, kwa sababu anaye certify ni TBS.